Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ya CCM Nape Nnauye amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi nchini kujitokeza na kujiandikisha kwa wingi katika daftari la kudumu la wapiga kura ili chama hicho kiweze kupata ushindi katika chaguzi zake zinazotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Nape amesema hayo alipokuwa akizungumza na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mtama na Majengo zilizopo halmashauri ya wilaya ya Lindi, ambapo amesema kujiandikisha ni haki ya msingi ambayo itawezesha kupiga kura ya kuchagua viongozi bora wanaofaa wa kuendelea kuiongoza nchi hii. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi kutoka Lindi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkutano kati ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kata za Mtama na Majengo zilizopo halmashauri ya wilaya ya Lindi mkoani Lindi pamoja na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Nape Nnauye ambaye ametembelea kata hizo kwa lengo la kuzungumza nao mambo mbalimbali yanayohusu kuboresha Chama cha Mapinduzi. Katika mkutano huo, Nape amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza na kujiandikisha kwa wingi kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili chama hicho kiweze kupata ushindi katika chaguzi zake zinazotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Lakini mambo yanakwenda. Lakini ili tushinde uchaguzi lazima watu wengi sana wajiandikishe. Wajiandikishe kwa wingi na hasa wanachama wa CCM. Na mimi nimepita kuwasalimuni lakini na kuwaombeni. Mimi kadi yangu hapa nimepata. Wangapi wamejiandikisha? Hamasishe mjiandikishe kama mimi nilivyofanya kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, mpate haki ya kuwa wapiga kura ili tukisimamie chama chetu mambo yetu yaende vizuri. Kwa hiyo tutumie muda uliobaki, na nimewaomba tume waongeze kasi ya kuandikisha, lakini nimewaomba kwamba ikifikia mwisho na bado watu wapo, wasione aibu kuongeza siku. Watuongezee siku hata kama ni moja au mbili. Maana muda wenyewe huu unatafuta riziki, unajiandikisha. Sasa unaweza kuwa unatafuta riziki muda ukawa umekupita, ukapata nafasi labda baada ya siku moja. Nasema tujaribu kutumia muda wa tume, lakini nimewaomba tume ikiisha basi watusaidie hata kama ni kwa kutuongezea siku moja ya mwisho wafanye kazi.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata za Mtama na Majengo, Masudi Chitende amemshukuru kiongozi huyo kwa kufika jimbo la Mtama na kufanya nao mazungumzo.
Tunakushukuru kwa kuja kwako hapa kuja kuongea na sisi. Wewe ni katibu wa itikadi, siasa na uenezi. Kuzungumza na viongozi wa chama walau kwa muda mfupi ni jambo la muhimu sana. Mtu mwingine atakayesema vyake basi alale mbele. Lakini tunataka tukwambie tu kwamba swala la kuandikisha, jana hapa tulikuwa na sherehe ya kujipongeza. Kama alivyoeleza mwenyekiti, tumepata 100% kata ya Mtama na 99% kata ya Majengo. Tumeifanya hiyo kazi na wazee sisi, na tutaendelea na tutahakikisha kwamba kila mmoja mwenye umri wa kujiandikisha anajiandikisha.
Katika hatua nyingine, Nape amewataka wanachama hao kila mmoja kushiriki katika ujenzi wa ofisi mbalimbali ambazo zimechakaa katika jimbo hilo la Mtama, ambapo yeye atachangia mabati na simenti ili kuziboresha baadhi ya ofisi hizo ambazo majengo yake yamechakaa. Nikiripoti kutoka jimbo la Mtama lililopo halmashauri ya wilaya ya Lindi hapa mkoani Lindi, Martina Ngulumbi, TBC.